Young Africans wanaondoka kesho kuelekea kuwafuata Lindi, kuwafuata Namungo FC, na kikosi kitaondoka bila baadhi ya wachezaji wake.
Lindi.
Hassan Bumbuli anatuthibitishia juu ya kikosi hicho kuondoka na kitawaacha nani na nani.
Ya, walikuwa timu ya taifa wote wamerejea, timu ya taifa ya Tanzania kwa maana hiyo. Saido pamoja na Diarra wamejiunga na kambi leo tayari kwa safari ya kesho. Juma Shaabani pamoja na Khalid Aucho wao wataungana na kikosi moja kwa moja kule kule Lindi, maana wao watatua kesho mida ya mchana na wataondoka kesho hiyo hiyo mida ya mchana kwa ndege kwenda Mtwara. Kwa hiyo watakwenda kupokelewa Mtwara kwa ajili ya kujiunga na wenzao, kwa sababu wao kidogo logistics za ndege zimekuwa ndefu kidogo.
Na kwa ujumla maandalizi yenyewe yanaenda namna gani? Bado mnashikilia rekodi ya kutokupoteza mchezo hata mmoja baada ya kuteremka uwanjani mara tano.
Ya, maandalizi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda sawa. Mpaka jioni ya leo nimetoka kuongea na meneja na daktari. Kwa kweli katika squad ya wachezaji 23 wanaokwenda tuko vizuri kabisa. Tunambakisha Dickson Ambundo pamoja na Mapinduzi Balama ambao wanaendelea kuwa na program maalum sababu walikuwa wametoka kwenye majeraha, lakini pia Yakuba ambaye bado anaendelea na matibabu kule nchini Tunisia na yeye hatakuwepo, lakini pia Ditram Nchimbi ambaye bado anaruhusa naye hatakuwepo, na golikipa wetu Ramadhani Kabwili ambaye aliumia wakati akiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, naye atakosekana kwenye safari hiyo ya Lindi.
Kwa hiyo so far tunaweza tukasema kwamba kila kitu kiko tayari kwa ajili ya kuwavaa Namungo.
Sisi kwa kweli tuko tayari na tunaamini pia wenzetu wako tayari kwa ajili ya burudani nzuri, mpira usiokuwa na figisu, mpira wenye ufundi mzuri, watu waende wakafurahie burudani kwa kweli.
Haya, hao ni wananchi ambao wanawafuata Namungo FC. Kuna namna yoyote Namungo anaweza akawasimamisha wananchi, Anwar?
Mchezo ni dakika 90 ndugu yangu, na tumeona Yanga wakiwa wako vizuri maeneo ya Dar es Salaam na viwanja vingi ambavyo Yanga amecheza at least kwanza na pichi nzuri. Hata kile kiwanja cha Songea si kibaya hivyo, kwa sababu tulikuwa tunaona mpira unatembea na mpira ulikuwa unawekwa chini.
Ilulu ni mbovu kuliko Majimaji.
Kwa hiyo tunaenda kupata testi mpya ya Yanga, ya timu ambayo inakuwa na mazingira si rafiki ya pitch. Kwa hiyo hapo tutaenda kuona Mwalimu Nabi amekiandaa kitu gani kwa ajili ya kwenda kukutana na mazingira kama hayo, kwa sababu kama mipira ya juu tunajua mpaka sasa hata takwimu zinaonyesha Yanga si mzuri sana kwenye mipira ya juu.
Kwenye mipira ya juu, yes.
Labda kama plani B ya mwalimu ni hiyo ameifanyia kazi, tutaenda kuiona. Lakini pia tunaenda kutegemea mechi ambayo itakuwa na ushindani, kwa sababu sijawahi kuona mechi tokea Yanga ameweza kwenda uwanja wa Mtwara, sijawahi kuona akipata mechi rahisi sana kwa Namungo, mara chache. Kwa hiyo Namungo pia nao wana kikosi kizuri kwa sasa, wana wachezaji wengi wenye uzoefu, wana wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo ni bato ambayo itaenda kuwa nzuri. Nakumbuka bato ya Azam na Namungo uwanja wa Chamazi pale, matokeo yaliamuliwa mwishoni kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Namungo na kikosi.
Alafu maanake Namungo akipoteza mchezo huo atakuwa akapoteza mchezo wa tatu kati ya mitano, si ndio?
Okay.
Nakumbuka alishinda mchezo wa kwanza dhidi ya Geita. Mchezo wa pili sikumbuki matokeo yake yalikuwaje.
Alicheza na nani? Na Kagera wakadraw.
Na Kagera ka draw. Kwa maanake ana
Mechi ya tatu na Azam, Azam akapoteza.
si ndio? Alipoteza na Azam akapoteza na Simba. Nadhani amekuwa na ratiba ngumu sana Namungo. Kwa sababu baada ya kucheza na Geita, baada ya kucheza na Kagera, mechi tatu zilizofuata kaanza na title contender.
Namungo mechi ya kwanza.
Kaanza na Azam, kaja na Simba.
Yeah.
Si ndio mechi ya mwisho mpaka kuelekea kwenye international break kacheza na Simba.
Yeah.
Alafu anafuata na Yanga. Kwa hiyo kakutana na mechi tatu mfululizo ambazo ni ngumu. Inawezekana ikawa ni wakati mbaya kukutana nazo, lakini inawezekana ikamsaidia yeye kwenye kuelekea raundi za mbeleni, kwa sababu sofa atakuwa kamalizana na watu ambao yeye kwake ni watu wakubwa kwake. Kwa hiyo akitoka hapo anaanza kukutana na wengine ambao wanaona ni level yake na kuendelea.